I'm fine.
Karibu sana kwa Mwangi Chris.
Thank you so much. My name is Pauline Mghoi.
Asante sana. More, eh? Ati unaitwa nani?
Pauline Mghoi.
Mhm.
I'm coming from Taveta.
Taveta.
I'm in Kenya from Taveta, Taita Taveta County.
Mm.
For now, I am working in Nairobi, South C, a housemaiding.
Mm.
And I was be very actually passing through many things to my family and no anything helped me.
Mm.
Mi naweza sema nilipokuwa niko shule, but class 8 sikuweza kuketea KCPE kwa sababu nilikuwa niko na pregnant ya the first born, na after hapo ikawa sasa kuna challenge nyumbani kwetu,
Ni nini ilifanyika ukapata mimba ukiwa shule?
siwezi jua, but kulikuwa kuna beshte yangu moja mwenye alikuwa anasoma na brother yangu Timbila Boys High School, alikuwa anaitwa Kea, but actually alipokuwa wanakujaga kwetu kufanya hizi mambo zao za revision nini, na ilikuwa ni wakati tu mida kama mchana, na saa zingine wanakuja usiku.
Wow, look at her. All these good choices.
So hiyo time yenye alikuwa akikuja, alikuwa anakuja anapata brother yangu akishamalizana na mambo yao ya mambo ya shuleni anaweza toka. But actually mi kuja kupata hiyo mimba sikuweza kujua, na the first pregnant hakuna mtu mwenye anaweza jua kama ako na ujauzito. Actually sasa at the time yenye niko class 8, but nikawa nimeshatoka, lakini sikuweza kuketea KCPE, nikawa niko nishajulikana niko na mimba na sikuweza kwenda shule, na ndo hapo niliachiaga shule, umeshanielewa? So actually kukuja nyumbani nikaenda hospitali. After kwenda hospitali sasa ndo nikapata niko na ujauzito, ambapo nilipopata niko na huo ujauzito ilikuwa ni ya miezi 3 na sikujua. Actually nilikuja kwanza kuona miguu yangu inafura na nikauliza mamangu. Unaona, 2011 mwezi wa pili ndo nilipojifungua huyo mtoto.
Wakati familia yako ilipata uko na mimba, kulikuwaje?
Ilikuwa kuna change up
Mm.
cause ilikuwa ni very difficult mtu kuunderstand how comes you have get the pregnant when you are at home. Unaona? So ikawa ni difficult kukaa pale nyumbani nini, ikawa sasa ni maneno madogo madogo, watu wanaanza kunichimba kufanya nini, so mi nikawa sina ile option ya kufanya.
Mm.
So mi nikaja nikauliza mamangu, mamangu akawa sasa ndo ni kama ile haezi taka kunisikiza, but anaweza sikiza hawa ndugu zangu wawili, huyo mkubwa na mdogo, ushanielewa?
Yeah.
But anything else mi nikiomba nisaidiwe, siwezi saidiwa. Na kando na hapo kabisa, kabla ya hiyo mimba, nilikuwa hata nikiomba msaada wowote pale nyumbani kwa mamangu, kama niko na kiasi fulani chenye nataka cha pesa ili inisaidie, hakuna otherwise venye naweza pata, lakini ndugu zangu wakija wakimwomba mamangu wanaweza mpatia. Sasa vitu vitina vyote venye vilikujaga kutokea ni kwa huyu mtoto.
Mm.
Ikawa sasa ni changamoto inanipitia, nikawa ninapitia majaribu yenye ambayo sijawahi ya. Alafu isitoshe, I am orphan of one parent.
Mm.
Cause my dad alipass when I'm too small, ndo nikabaki na mama. Na after kubaki na mama ndo hizi challenge zote nazipitia. So nikatoka kule nyumbani, nikaenda zangu Taveta, nikawa naishi Taveta na nyanyangu mzaa babangu. But nilivyokuja nyumbani, hiyo ni mara ya kwanza nilipokuja nyumbani, tukaongea na mamangu, nikakakaa hapo nyumbani, ikawa sasa challenge bado zinazidi kuwa worse.
Moto. Mm.
So mimi nikatoka, nikaamua kwenda kurudi Taveta. Nikaenda nikakaa Taveta, nikawa nafanya shughuli zangu Taveta, nikawa nafanya vibarua, niko na mtoto huyo mdogo. Lakini nitajua venye nitakula, venye ule mtoto atakula na vile atakavyoishi. Na zile changamoto zenye ule mtoto amepitia nazo nikiwa naye mimi. Hakuna mtu mwenye alikuwa naye. Hakuna mwanaume mwenye nitamwambia nisaidie na kitu fulani.
Nilikuwa najipambania mimi mwenyewe kama mwanamke. Ushakuta? So hakuna hata hizi venye ya kuweza kuambia mtu nisaidie na kitu fulani. Ili hali niko na miguu, niko na mikono. Na hakuna mahali eti mimi ni kiwete ama ni nini. So mi nikawa na focus na life yangu na mtoto na kuomba Mungu vile nitaweza kufanya. Actually nikaja for the day which is gone. Kadri ya siku venye zinavyozidi kwenda, nikaenda Mombasa. Nikawa nafanya kazi Mombasa ya nyumba, nikawa watoto wangu wako na mamangu. Juu nilikujaga nikamwomba msamaha na hao watoto wawili sasa.
Watoto ama mtoto? Ulishazaa mwingine lini?
Huyo wa pili sasa ni ule ule baba. Lakini ikawa sasa yeye alikuwa akikuja kwetu na tulikuwa tuna mahusiano na yeye.
Sasa, okay. Haya, mwenye alikupatia mtoto wa kwanza niye tu alikupatia mtoto wa pili akiwa form 3?
Yeah. Akiwa kwa form 4. But alikujaga kabla hata nimzae, alikuwa anasemaga kuwa mimba si yake. So tukaenda tukapima, mtoto akagundulika ni wake. Na ndo akawa sasa ana take responsibility ya ule mtoto for the one month only. Hawa wote wawili. Lakini hakuna hata siku kutoka hiyo miezi miwili ishe, hakuwahi tena kumwangalia mtoto wake.
Si alikuwa tu student?
Alikuwa ashamaliza form 4. Hiyo wakati
But hakuwa na do, alikuwa amepata kazi.
alikuwa ako na kazi zake zenye anafanya. Si eti alikuwa hana kazi na zinamuingizia pesa.
Na huyu mtoto wa pili umempata ukiwa kwenu?
Nilikuwa niko Taveta,
Ukifanya nini?
kazi zangu tu.
Na kijana alikuwa wapi?
Alikuwa yuko kwao nyumbani. But actually after huyo wa pili kumpata ni 2014 mwezi wa 4.
Ulikuwa unataka?
Hapana, sikuweza kupangilia kuzaa tena, lakini nilikuja nikapata imeingia by, naweza sema by mistake kama kwa sababu nilikuwa sijatarajia kama mimba inaweza ingia tena ya pili.
Like a good neighbor.
Wakati ulikuwa unafaa viboko?
Okay, so mi after that kupata watoto wawili nikaja nikaongea na mamangu, mamangu akanisamea lakini akaniambia nimwachie, nikaenda kazi Mombasa.
Mama yako ulimwachia watoto wako wakiwa na miaka gapi?
Miaka 3, huyu mwingine mkubwa na huyu mwingine alikuwa na miaka 2. After hapo nikaenda zangu kazi Mombasa. Nikaenda nikafanya kazi Mombasa ya housemaiding kwa Rose Machocho Sengondo. Nilikuwa nafanya kwake, nikakaa miaka 2 na miezi 3. Nikatoka, nikarudi zangu nyumbani. Nikaja nikakaa nyumbani but kulikuwa kuna challenge, changamoto.
Kwa nini ulitoka?
Yaani nilikuwa nishapata kazi ingine mahali kwingine ya nyumba pia. Yeah. So huwezi kaa mahali pamoja tu utakuwa unakaa mwaka mzima ama nini.
Okay. Okay.
So nikapata kazi ingine yenye ilikuwa inanilipa vizuri. Nikaenda huko. Nikawa nafanya huko, ilikuwa ni Eldoro. Nikaenda nikaanza kufanya huko. After hapo ndo nikaja nikakaa nyumbani, nikawa naenda kulima shambani, lakini but naenda na watoto wangu na nikirudi narudi nao kuangalia vile watakula, vile wataishi. But hakuna hata mwanaume ashawahi niambia kuwa naweza kusaidia na shilingi hata 5,000 ama nini. Actually mtoto wangu alipoanza hao watoto wangu walipoanza kuingia shule, huyu wa kwanza, nikawa najifocus mwenyewe na kila kitu mwenyewe, mpaka uniform nini. So ikaja kufika miaka 3, huyu mdogo sasa wa pili, nilipoona amefikisha hivyo akawa anasema anataka kwenda shule, ikabidi nijing'ang'anizie tena. So mimi nikawa niko kazi, lakini nikawa namtumia mamangu pesa. Hizo pesa alikuwa akinipelekea shuleni na mambo mengine, lakini kuna zingine zenye nilikuwa nimebakisha, nikawa ni siku ile niko off, naenda nifanye shopping ya shule, nifanye kila kitu. So nikienda nyumbani najua hatua hapa nishafanya shopping na imetosha. Najua hiyo ni labda tuseme ni miezi kadhaa ama term nzima. Nikisema nimepanga ni ya term nzima ama term mbili nzima, najua hapa sitaweza daiwa nini, vitabu ama nini, kwa sababu kalamu kama ni kalamu, kama ni kila kitu huwaga nakuwaga nishanunua na nimezipaka. So mimi ni ile tu kutumana pesa za nini, za shule. 2019 Nikaja nikawa nafanya kazi Mombasa ya club. Kwa boss mwingine alikuwa anaitwa Mwangi, ni Mkikuyu. So nikawa nafanya kake kazi, nikafanya mwaka mmoja. Ilikuwa ni 2018. Nikafanya mwaka mmoja na miezi miwili. Hiyo 2019 ndo nikaja nikashikana na Mkikuyu sasa ambaye anaitwa Benjamin Kimani. So nikadhani ile shida yenye ambayo nimeipitia anaweza kunielewa na kila kitu anaweza kuelewa, manake ni mtu ako na kazi, si eti hana kazi, ni daktari in short. So tukawa tumeongea tukaelewana kila kitu. Yeye alikuwa anakujaga kucheza pool ama acheze zake michezo yake mingine kando na pale kwenye ile club, lakini alikuwa hakunywi ama akuja nisalimie alafu aende. Ndo mahusiano alipoanzia hapo. So after that, kuanzia hapo tukakaa kama miezi 3 tukiwa tunaangaliana, but nilikuwa bado sina ile interest ya kuwa kwenye relation.
Hiyo miezi 3 mtu wanawake huficha wanaume. Mimi niko na watoto.
Hapana, mi nilimwambia direct.
Oh, okay.
Mi nilimwambia direct, nikamwambia niko na watoto wawili na for now I'm single mother na hao watoto wako na mamangu na siwezi beba mimba ingine wakati bado niko kwetu. Actually ikawa sasa tumeongea tukaelewana nini, ikawa sasa kumbe alikuwa kuna mpango wake fulani sijui. Ikawa ikafika mahali mpaka tunawasiliana na mamake mzazi na babake. So ndo mamake akamwambia basi umlete kama uko very serious. Actually kabla ya kama miezi 4 nikapata niko na ball ambaye ni ya huyu mtoto wa tatu sasa, but sikuweza kuappreciate kama niko na ball. Actually mi nikija kwenda kukaa nashangaa napitisha miezi 2 bila siku zangu kuja. So nikawa najimark sasa, najiuliza, nikasema acha niende hospitali. Nilipoenda hospitali ndo nikaenda kupima, nikajipata niko na ball, na actually sikuweza kunyamaza. Nikaja nikamwelezea, nikamwambia Kimani ABCD, niko hivi na hivi na mimba ni yako. So actually akawa
When
anaruka akisema kuwa si yake, na nikamwambia anyways, jua DNA ziko, but huyu mtoto akizaliwa DNA ni lazima utapima ndio ujue kuwa ni wako ama si wako, kwa sababu nyinyi wanaume huwaga mnatufanya sisi wanawake ni wajinga. Okay, mi nilipokuja kujifungua 2020 mwezi wa pili tarehe 9 nikampigia simu nikamwambia Benjamin, nishajifungua mtoto na ni wa kiume. Akaniambia naomba hiyo picha. Nikamwambia bado mtoto wangu ni mdogo na siwezi mpiga picha sasa nikakutumia. Kitu kilichoko ni nini? Kabla ya hapo kubeba hiyo mimba, nilipoibeba nikaja nyumbani nilifukuzwa na mamangu mzazi. Nilikuwa nimerenti Taveta after kutoka Mombasa. Hakuna mtu hata mmoja mwenye nilikuwa naye karibu. So nikakuja nyumbani, mamangu akanipokea na ule mtoto, tukakaa na yeye mpaka mtoto wangu akafikisha miezi 6.
Tulisema alikufukuza.
Alinifukuza nikiwa niko na ujauzito. So niliporudi nikamwelezea, ndo nikamwambia saa hiyo sasa nimerudi niko Taveta town, nimerent lakini ninakaa kivyangu. So nikampigia simu nikamwambia mama, nishajifungua jana usiku na niko na mtoto tayari. So after hapo mamangu alikuja mpaka Taveta na akaja akanichukua, nikarudi naye nyumbani. After kukaa hiyo miezi 6 imeisha, ndo ndugu zake sasa wakaanza ile kuongea maneno madogo madogo. Mamangu ndo tena akaanza hiyo kichwa, yaani ile kunifurisha kichwa, ni kama hataki kunisikiza nini, akanifukuza tena. Nikatoka nikaenda zangu kwanza maisha Voi.
Voi nilipoenda kuanza maisha, nilianza maisha kujiajiri mwenyewe.
Huyu mdogo ndio ulienda naye?
Yeah.
Aha.
So ilifika mahali wakaniita familia. Nikaketishwa familia, nikaulizwa, nikawajibu yale ya kuwajibu. Nikawaambia kila mtu ako na mtoto wa kike. Lakini msione kuwa kwa mwenzenu hapa hakuna mwenye ambaye hajawahi zalia nyumbani. Wamezaa zaidi ya vile mimi nimezaa. So nikamwambia hapa hakuna mwenye ambaye hajawahi zalia nyumbani. Na si mimi nitakuwa mtoto wa kwanza kuzalia nyumbani ama kuliko. Kuna wengine wenye wanatoa mimba. Kuna wengine wenye wanakufa na mimba. Kuna wengine wenye wanatupa watoto wao wapi? Porini ama jalalani. Na wanaenda kuokotwa, wanapelekwa, hawana mama, hawana baba. I am single mother. It's better nizae mtoto wangu niiwe namuona, hata kama babake hatamkubali. Lakini si mimi nimpeleke mtoto. Kwa sababu gani? Nikimpelekea yule baba mtoto, kitu ya kwanza, yule mama mwenye atakuwa na yeye, either ameoa ama hajaoa, lakini yule mama mwenye ambaye atakuwa na yule baba ambaye ndio baba mtoto wangu, atakuwa ananitesea yule mtoto. Na ili hali bado niko hai. Hiyo ni vigumu. Kama mtanipenda, nipendeni. For now I am orphan of one parent. Sina baba, niko na mama. Lakini kama mmemjaza mamangu maneno mpaka sasa hivi, na si leo, since hata nikiwa niko class sijui ni 4 sijui ni 5, mimi nikiwa naitisha msaada kwa mamangu hakuna hata siku ashanisaidia. Nilikuwa naenda vibarua mwenyewe, nijifocus ni mambo ya shuleni, nijifocus ni mambo ya nini, kila kitu, hata kama ni school fees mimi ndio nilikuwa najilipia. Kakangu alipoingia form 1, hakuna hata siku sijawahi msaidia na chochote. Lakini mimi nikiwaitisha msaada kwenu mnaona ni kazi kunisaidia. Hiyo acheni ikae vile itakaa, niacheni na maisha yangu na watoto
Walikuita mkutano, lakini mkutano sasa ikawa ni yako.
ni yangu. Ushaelewa? Ni kuniongelelea mimi. Wenyewe waliponiita na mimi ikabidi
Ukapata chance.
ndo nikapata chance ya kuongea. Na mpaka wa leo Chris, ninapokuambia kuna mjomba wangu huyu atuongeleshana naye. Na kuna mwingine juzi amenipigia simu akiniambia mambo yako nafuatilia sana. Nikamuuliza wewe ndo babangu ama wewe ni mamangu? Nilimuuliza wewe ni babangu ama ni mamangu?
Mambo gani hiyo?
Mimi nitakufuatilia sana kwa sababu hao watoto wako wenye umeacha na mamako nyumbani hautumani pesa. Nikamuuliza alikwambia situmani pesa? Mpigie simu muulize kama situmani ama natumana. Ama alikuambia kuwa mimi situmani pesa? Naweza kukuscreenia shot zile messages zenye ambazo nilikuwa nikitumana, ndio uniambie kuwa uoga situmani ama natumana. Hapo ndo aliponyamaza na akaniambia achana na hiyo mambo iishe. Nikamwambia sikiza nikwambie, and me you will know I'm who. As from today you cannot hear I am calling you, you cannot hear me I talk to you, and you cannot hear that I said anything to you. You know what? No anything, you help me with the money of school fees for my kids. You are every kids, they have already been finished, they have already been married. So, si eti niko nyumbani, ukaona sitaweza olewa. Niko na watoto ndio, lakini naweza pata mtu ambaye ako straight forward na life na akaniona hao watoto. Nikamwambia maisha waga yanaanzia chini, hayaanzi juu yakienda chini, yanaanzia chini yakienda juu. Na iko siku yule mwenye mnaye mdharau ndo mtakaye kuja kumsalimia kwa heshima. Kwa hivyo kuanzia leo hutasikia nikikwambia chochote, hutasikia nikikuongelesha. Wewe na Lucas kaeni vile mtakaa. Niko radhi naweza fika pale nyumbani kwa mamangu, niangalie hao watoto, nijue nitaacha shilingi ngapi kwa sababu ni za school fees na za chakula na za nguo za shule na kila kitu. Hata pia naweza beba huku huku nikuje nazo, lakini pesa yenye nitawachia ni ya chakula na school fees. Kwa hivyo hao watoto kukaa hapo na mamangu ndio mmeona inawauma sana. After kufukuzwa nyumbani ndo nilirudi nikaenda Voi na mtoto wangu akiwa na miezi 6. Alipokuwa na miezi 6, nimemlea mtoto wangu akiwa na miezi 6, miezi 6 mpaka mwaka 3. Alipofikisha miaka 3, mimi nilikuwa niko training na mtoto wangu ya kwenda Saudia. Na kabla ya hiyo training Nilikuwa nauza maji na soda stage, nilikuwa nauza tu kwa magari stage, nikiwa na huyo mtoto wangu. Yangu alipokuja akaniambia kuna kazi yenye ina nani Saudia na unafaa uende training ili ufanye nini, uondokane na hizi shi. Nikamwambia ni sawa, hacha nifanye nini, niongee na mamangu. Mamangu akisha nikubalia ni sawa. So mimi nikarudi nyumbani, nikaenda nikamketisha mamangu, nikamwongelesha vizuri, mamangu akanikubalia, lakini aliniambia sitaweza kukaa na mtoto. Hawa wawili wenye niko nao acha nikae na, akakataa mtoto wangu. Na sasa hiyo mtoto wangu alikuwa na miaka mingapi? 2. Kabla niende hiyo nanio, hiyo training. Mtoto wangu alikuwa na miaka 2. So after that mimi kuja kwenda training, nimekuja nikaenda training. After kutoka hiyo training, mtoto wangu akawa sasa ndo anaingia mwaka wa 3. So mimi kutoka training kukuja nyumbani, mamangu nikawa nikimbembeleza. Akawa amekataa kabisa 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 kukaa na ule mtoto. Nikarudi zangu wapi? Voi. Sasa hiyo kurudi Voi nilikuwa bado naendelea na hiyo kazi yangu ya stage. Juu nijue mtoto wangu atakula nini, ataishi vipi. Kwa sababu niko na yeye. Hata kama ni ugonjwa, kama ni nini, amenipitishia mapitisho mengi. So nimefocus na mtoto wangu. Na hakuna mtu mwenye anaweza nieleza about mtoto. So mimi nikatoka pale, nikaenda kwa nyumba, nikaoga. Nikawa sasa nimepigiwa simu na Agent Muhammad. Akaniambia passport zako na kila kitu kiko sawa, unahitajika kwenda wapi? Saudi Arabia. Unaona? Nikatoka kule, nikaacha mtoto wangu na landlady, mama wa nyumba. Nikamwambia make huyu mimi utanikalia na mtoto wangu, manake mamangu alikataa nini? Alikataa mtoto.
Landlord.
Yeah. Vile ako na ule mjukuu wake pale. Nikamwambia vile Ivana anaendaga shuleni, atakuwa akienda na Jacob wangu wapi? Shuleni. Kwa hivyo acha nani Jacob wangu mtakuwa mnaishi na yeye, mimi nikifanya kazi nitakuwa natumana pesa za shule. Ni sawa, acha nitakuwa nagharamika kutumana huku na huku, lakini bora mtoto wangu asome. Bora mtoto wangu akule avae. Kwa sababu hata pale kule mama wa nyumba alikuwa anakaa vizuri. Baada ya hapo nimetoka pale, nikakuja niko Nairobi. Nilikuwa nimekuja kukaa siku ngapi? 3, ndo kesho yake niende zangu wapi? Saudia. Mamangu akanipigia simu nikiwa niko Nairobi. Kwanza hata si mamangu alinipigia, brother yangu huyo mkubwa ndo alinipigia simu niko Nairobi. Akaniuliza kwani vipi mtoto ama nini? Nikamwambia mimi niko Nairobi na tarehe 15 mimi napanda ndege nikienda nje. Na mtoto wangu yuko na landlady. Cause mom alimkataa. Na ninajua hizo visa vyote ni vya watoto, na pia isitoshe hamutaki watoto wangu hapo nyumbani. Kwa vile kuwa mimi nimezalia nyumbani, wacha nikajifocus mbele na maisha yangu, nikuje niendeleze maisha yangu na watoto wa. Kwa sababu gani? Venye nimezalia nyumbani ndo mmeona ni chanzo cha kuanza kuwa mimi ndo tatizo la hapo nyumbani. Kwa hivyo niacheni nifanye vile na nitafanyia watoto wangu. Na si eti nimezaa mtoto nitakuja niwaachie. Na huo si mzigo wenu. Najua ni mzigo wangu. Lakini kadri ya siku venye zinavyoenda, huyo mtoto anavyokuwa atakuwa ni neema ya Mungu. Ila vile mimi ninavyokuwa si mimi neema yangu ama nguvu zangu, na kuzwa na kadri ya Mungu. So mimi nikakaa pale, mamangu kidogo naye akanipigia akaniambia sasa mimi nataka huyo mtoto akuje wapi nyumbani. Nikamwambia mama, A to Z. Si ulikataa mtoto wangu akiwa na miezi 6 na ukanifukuza. Na hata kwanza licha kunifukuza, nakumbuka nililala nje siku ngapi? 2. Imagine kama ni msichana wako ulinibeba tumboni miezi 9 na ukafanya hivyo, unaweza nifanyia mtoto wangu aje? And you are very real my mother who is born me, but to my kids, what could you going to do when I'm not nearest to my kids? What could you going to do to my kids? That's fine. Hawa wawili ni sawa, ni wasichana utaweza kaa nao. Huyu mwingine ni kijana.
Nimemwachia mamake mgoi. Hai jamani, mtoto wangu naomba msamaha, sijui nini, ni mambo ya ndugu zangu. Nikamwambia sawa, ni ndugu zako. Uliwasikiza sana kuliko kunielewa mimi mtoto wako uliyenizaa. Kwa sababu kama utasikiza ndugu zako kuliko mimi mtoto wako, hata nikikuomba kitu yoyote huwezi nisaidia. Brother yangu atakuja kuomba ni 1000 ni 2000 na utamtumia ama utampatia. Huyu mdogo akuombe utampatia. Mimi bado wananiomba na wapatia, lakini mimi nikishawaomba hawana shughuli.
Alikuwa anafanya kazi gani mamako?
Mamangu anafanyaga kazi zake ya kuuza ndizi, kulima. Hakuna kazi ingine anafanya. Mamangu ni mkulima.
So you think.
So nikamwambia mimi si eti kuacha mtoto hapo eti nitawaacha kabisa, manake naweza kuja kuolewa na nikachukua watoto wangu. Kwa sababu si mimi wa kwanza eti nitaolewa na watoto. Watu wako wenye wameolewa na watoto na wakaishi. Na wale ule mwenye amemwoa akampenda sana kuliko kitu ingine yoyote. Unanielewa? So after that nikawa niko pale. Akanibembeleza sana. Mimi kama mimi kwa roho yangu nikarudi nyuma. Cause nimeremain na mom peke yake. Na sitaki kumdisappoint, sitaki kumresponsibility. It's better ni mrespect kuliko kitu ingine yoyote. Kwa sababu hakuna mtu kama mama. Hakuna kingine chenye naweza pata zaidi ya mamangu. So akaliponiambia hivyo nikamwambia ni sawa, wacha nikupee namba za huyo landlady, muende mkafanye nini? Mkamchukue. Na mtaenda mapema before mimi niwe nimeshapanda, kwa sababu nikiwa angani kutakuwa kuna network na ni mpaka nifike. Na sijui kama nitafika leo ama ni kesho ama ni lini.
Hey, ni kama mamako hakuwa mbaya,
Mimi ndo nilirudi. Mamangu ni mbaya. Na ubaya wake ni nini? Ni ile wanapewa vichwa na ndugu zake. Kwa sababu gani?
lakini si unaona alikukalisha na watoto.
Ndo nakwambia. So after hapo sasa, alipojua ninaenda huko nje, alifanya nini? Akanipigia. Ndo akachukua wale watoto, akakaa nao wote. Na mpaka sasa tunapoongea wale watoto wako pale, lakini shida ni nini? Ni hawa wajomba zangu ndo hawataki wale watoto. Si eti mamangu ni mbaya kiasi ya kwamba hataweza nikalia na watoto, anaweza kaa nao, lakini kisa na maana ni wale wajomba zangu. Ushanielewa? After hapo mi niko hapa Nairobi, nikampea hizo namba, ndo akanambia brother yangu ndo akanambia basi namba unitumanishie nini fare niende nikamchukue.
Mchukue.
Nikamtumia fare, akaenda mpaka Voi nyumbani kwangu, akaenda akamchukua na akanipigia, akarudi naye nyumbani. Nafanya ako na watoto wote watatu wako hapo nyumbani.
Sasa wamechukua watoto
Sasa ikawa kila mwezi napiga simu kuwajulia wale watoto hali, napiga simu kujua wanaishi vipi, wanakaa vipi, wanaendelea vipi. Unaona? Nikawa sasa kila siku lazima nikikaa, nikamwambia brother yangu, kwa vile uko hapo karibu na nyumbani, naomba umpeleke mamangu simu. Kwa sababu gani? Hiyo naweza kupigia through imo. WhatsApp yangu haiwezi fanya kwa sababu haina VPN. Unaelewa? Haina VPN. Sasa naweza nikupigie through video calling kwenye imo ama niku voice call kwenye imo. Nikaweza kuongea na watoto. Ikawa ni kila siku ni hivyo, na ikawa kila siku lazima nifanye nini? Niwatumanishie pesa.
kila mwezi.
Kila mwezi nikawa nawatumanishia pesa. Ikafika mahali nikamwambia mamu, venye hizo pesa zenye huwaga na kutumanishia, gawanya za shule kando na hizo zingine zigawe kando, nikikuja at least hiyo nyumba yako ionekane ni nyumba. Kwa sababu kama ni hao vijana wako na wako hapo nyumbani, hakuna kitu chenye wanakusaidia nacho. Hakuna siku washai kusema kuwa watabomoa wakujengee nyumba ya mawe kama vile amejenga. Hakuna. Nikamwambia hiyo ingine utaeka kando, mi nikikuja, ama hata kama utakuwa umeanza kumwaga mawe utaniambia. So mimi nikawa nafanya Saudia, nikawa ni mapito yenye napitia pale Saudia kwa hiyo nyumba ya kwanza, na nikawaambia mi kile chenye nakipitia huku nakijua mimi.
Ulikuwa unapitia nini?
Shida zenye nimezipitia pale na ule mama wa ile nyumba, hiyo nyumba ya kwanza, ni mateso. Kama ni chakula upewi, kama ni kazi lazima utafanya, na bado kama ni kipigo utakipata. Kisa na maana, bwanake waga hakuagi hapo, anakuaga yuko kazi zake, na kukuja hapo labda ni siku moja na siku ya pili hayupo. Sasa ikawa ni bwanake ndo ananilipaga. Na vile nitafanya kwa sababu pesa nimetumana nyumbani ya shuleni na pesa ya kukula. Nikamwambia, nikampigia huyo bosi, nikamwambia Sahadi, niko na kiasi fulani, naomba unitumanishie, niko na kitu fulani nyumbani kimenitokea ghafla na sina pesa kwa simu, naomba unitumanishie shilingi kadhaa mimi niweze kutumana nini nyumbani. Bibi alipojua nimeambia bwanake hivyo, ikawa sasa ni kipigo, kuteswa, hupewi chakula, hata ile time ya kupewa muda wa kukaa haupewi.
Na bibi.
Haupewi. Huyo bibi yani saa yote anakupea kazi zenye ambazo ulikuwa hujazipangilia kuzifanya saa hiyo, lakini utazifanya, upende usipende. Kama ni kuosha ukuta utaziosha. Fikiria umeosha ukuta asubuhi, nyumba ukapangusa asubuhi, lakini utapewa kazi juu ya kazi zenye ambazo ulikuwa hujazitarajia kuzifanya saa hiyo, kwa sababu si leo eti utafanya kazi kutwa nzima ama utafanya kazi leo ndo ziishe yote.
Hii yote ni juu uliongea na bwana.
Ndio. Mwezi wa hiyo mwezi yenye nilienda watatu hadi miezi 6 ikaisha. Na kabla miezi 6 iishe nilipigia agent. Nikamwelezea historia venye ninavyopitia. Nikamwelezea kila kitu yenye ninayopitia. Akanitumia message. Jua kuna venye ashaambiwa na yule bibi kana kwamba mimi ndo namtongoza yule mwanaume. Alikuwa bado hata hajanitumia hiyo pesa yenye nilimwambia nitumie. Unaona? Sasa na mimi nikamwambia kuna pesa kiasi fulani nahitaji unisaidie. Niko na dharura nyumbani. Nataka nitumane nyumbani before ifike hata kama ni saa 6 iwe nimesha itumana.
Imefikia mama.
Bibi si ndo akakuja akaanza kusema sijui nini unatongoza bwanangu mara hivi na hivi ABCD. Nikamuuliza, mimi ukiniangalia Saudia hii nilikuja kutafuta mwanaume ama nilikuja kufanya kazi? Kwa sababu si leo. Hii ni miezi 6 yenye inaenda kuisha. Na kuna chokochoko zako ulizianza nyuma. Kuanza kusema mimi natembea na bwanako. Ili hali bwanako mwenyewe ndo alinifuata mpaka jikoni pasipo mimi kujua na kunishika huku kwa bega kwa nguvu na kutaka kunirepu pasipo mimi kutaka kwa ridhaa yangu. Unanielewa?
Yeah.
So ile kugeuka bwanake akawa amekwaruzika na kisu hapa kwa mkono. Juu nilikuwa naosha hiyo kisu hiyo siku, nakumbuka sana ilikuwa ni Sunday. Na uwaga wanatokaga usiku wote. Outing zao wanaendaga kuanzia mida saa 10, saa 11. Na hivyo kurudi kwao ni saa 8 za usiku. Hiyo siku hiyo bwana ni kama hakuenda, alienda hapo chini kwa mamake. So yule bibi akawa ameenda na watoto wake. Unanipata? Akawa ameenda na watoto wake. Kumbe yule bwana kuna kitu chenye alikuwa ananitafuta ndio ili apate ile njia ya kuongea kuwa mimi namtongoza. Na hata siku moja nikamwambia, hata siku moja sijawahi tongoza bwanako. Na usifikiri mimi ni mjinga ama niko na shida ya mwanaume sana nikuje kukaa na Mwarabu. Kwa sababu gani? Waarabu tushawasoma. Kitu ya kwanza ni ukilala na Mwarabu ama ukiongea na Mwarabu, nyinyi wanawake waga mnakuanga na wivu na mabwana zenu. Ukiniangalia mimi ni mtu wa Kenya. Ni wangapi wa Kenya wenye wamekufia hapa kuzingiziwa kwa kitu chenye hawajakifanya? Ni mara ngapi mimi umeniona na bwanako? Kuna siku hata moja ushainipata? He, Mohamed sasa ndo ananipigia tena. He, nasikia sijui unatembea na Sahadi sijui nini. Nikamuuliza, Mohamed, zile teksti zenye nimekutumia kuna moja hata moja umenijibu? Hakuna hata moja umenijibu. Na nilikuambia ingekuwa ni mtoto wako anafanyiwa hivyo, na akuambie, ungefanya nini? Ambie huyo agent. Huyo agent akose kumsikiza, ungefanya nini? Akanyamaza, hakuna kitu alinijibu. Nikamwambia that is well and good. Nishajua nia yako ni nini na nishajua akili yako iko wapi. Kama umehongwa na unataka hiyo kesi iende mbele, niko radhi hata niende mbele. Kwa sababu gani? Siwezi kufanya kitu chenye ambacho sijakifanya ama kukubali kitu chenye sijakifanya mkanibandikizia. Juzi kuna msichana mwenye ameuliwa hapa, jirani yangu, na alikuwa ananiitisha msaada na nikamwambia fanya hivi, acha nikupee namba za msichana fulani mwenye ambaye atakusaidia, kwa sababu mimi mali niko very mad trick sana
Aliuliwa juu ya nini?
bwana, kwa sababu
Walikuwa na affairs.
huyo bwana alikuwa akienda kwa room ya huyo msichana, na huyo msichana alikuwa anatutumia message kwenye group na anatueleza ile shida yenye anapitia, na alikuwa anatumana mpaka video venye huyo bwana anakuja anafungua mlango yaani alikuwa akimrekodi kila kitu. Tukamwambia fanya hivi, weka rekodi, eka kila kitu, alafu nitumanishie, mimi nitaiposti kwa group. Ndio hivyo alikuwa anafanya. Yule bwana alikuja akaingia kwa nyumba akafanya vile alikuwa anataka kufanya. Nikamwambia ile kitu yenye ambayo iko kwa rafiki yangu, ile kitu yenye imetokezea rafiki yangu na si mbali, nyumba ndo hii na nyumba ya huyo jirani ndo ile.
Walimfanya nini?
Unajua chenye ule mother alienda akafanya? Alienda akamchukua akamdunga kisu ya tumbo. Alafu akaita wale wa Filipino wawili na Muindonesia. Wakaja wakamwambia sasa nataka mumalize kabisa ili ile ushahidi ipotee. Wakamtoboa mpaka macho. Filipo walikuwa wasichana wa nadhani ni wa nne wenye wanafanya kazi pale kwa hiyo nyumba. Wafilipino wawili, Muindonesia mmoja na Mkenya mmoja. Sasa Mfilipi wamuue ule msichana.
Ndio walitumika wamuue.
Ready to escape the
Kai.
Wakamuua Vero hivi hivi. Alafu tena wanarekodi video wakizisambaza. Ushaelewa? Wanarekodi video wanazisambaza.
Wao wenye wanawaua, wenye wanamuua,
Mmoja anarekodi video alafu anazisambaza.
wakimduga na kisu.
Wanamdunga macho ili wapoteze ile ushahidi ajulikane si hakuna mtu mwenye amemuua. Unajua ukishadungwa dungwa macho kama ni kitu yenye ambacho wana ile nia ya kukufanyia, alafu akudunge dunge macho, ile ushahidi inapotea. Sasa kama washalipwa,
Ulipe uwe mtu na hujaiua.
hai, unalipwa, unaambiwa ufanye hiyo kitu na usipoifanya unauliwa wewe. Sasa ile kujifocus, yani ile kujiepusha, ndio maana wanafanya hivyo. Nikamwambia huyo nani Amodhi, nikamwambia sikiza, nikwambie mama, I am not coming to such mans here in Saudi Arabia. Which is brought me here is work only. I have my kids 3 and I'm the responsibility of them. No anyone who help me. No their father, no their anyone. My kids, they're with my mom. When I died now, who can help my kids? Who can help my kids? Do you go in at our home to help for me, my kids? Do you will go in at our home to help me, my kids, to take care of them? You know what? I don't have any man to help me. I am the mother, I am the father. And everything which you want to do, go ahead and do. Before my body to reach in Kenya, you will suffer.
Wewe hauko unaweka mtu. Ukiface mtu umemface.
Namfesi tu hivi na namwambia tukiwa tunaangaliana. Kitu kilichoko, wewe fanya vile unataka. Sawa. Lakini before nifikishwe Kenya huu mwili, utajua hujui.
Ungefanya nini?
Wangeenda mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine kwenye ile familia. Mwili wangu before ufikishwe Kenya, angekuwa shaanza yeye kuenda.
Ungefanya nini na umekufa?
Ile spirit yangu haiwezi kufa. Kwa kifo chenye si cha halali, spirit yangu haiwezi kufa.
Spirit ya mtu haiwezi kufa kwenye kifo si cha halali. Na hiyo ndio ukae ukijua, Chris. Spirit, hata sahii spirit yako uje uliwe na si kifo cha halali, spirit yako haiwezi lala. Na hata mtu akuja pale kaburini kwako akwambia, "Chris, mwenye alikufanyia hivi, amka na uende kwa revenge," utaamka. Na usifikire ni wewe utaamka, utakuwa umelala, but spirit yako haiwezi lala. Hakuna hata siku moja spirit ya mtu, kwa sababu kwenye hiyo nyumba hutakaa na amani. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hakuna hata siku yenye utakanyaga mguu nje ukawa uko na amani kwenye kazi yako. Kitu ya tatu, venye uliamua kuifanya na ukaamua kuifanya kwa roho yako, kaa ukijua itakuwa hiyo nafsi yako itakuwa inakutesa. Yeah. Mimi waga naambiaga mtu ukweli akae akijua. Sahii Chris, acha nikuambie, mtu aje akuue na ni kifo chenye si cha halali chenye umepangiwa na Mungu. Nasemaga afadhali nikufe kwa ajali ama nikufe kwa kuugua, lakini si mkono wa binadamu. Juu huyo binadamu hataweza ishi. Maisha yake yote atakuwa anahangaika. Maisha yake yote yote. Na kama ni kuteseka, atateseka maisha yake yote, hata akija kuingia kaburini. Saa hizi nimeongea nikiwa hai, na hiyo ni kitu yenye inafanyika. Kama sahii ni mtu amekwambia akifa asizikwe na jeneza, usijaribu, kwa sababu ile jeneza itakuwa ule mwili wake unafura. Ni mtu amekufa sasa akakwambia usimpeleke nyumbani, usijaribu, juu hata ukifika mahali gari linapinduka.
Haya, turudi pale kwa Waiguru.
Mi nikamwambia yale yote yenye ulimwambia Muhammad, pigia huyo Muhammad wako simu, mweleze chenye kimetokea, mweleze A to Z. Kama mimi naongea uongo ajue, kama naongea ukweli ajue. Nilichukua simu nikampigia Muhammad.
Oh.
Ukiwa na shida yoyote unaweza mwambia, ama ukiwa uko na problem yoyote ya pale Saudia.
Kuwa nafikiria ni ya husband.
Hata saa hadi mwenyewe nilimpigia, kwani namuogopa?
Namba yake inafanya nini kwa simu yako?
Si yeye ndo huwaga ananitumia pesa, na yeye ndo bosi wa kutumana pesa, si mwanamke anayekulipa. Bosi mwenyewe ndo anakulipa.
Ah, ukapigia Mohamed.
Nikampigia Muhammad hapa Kenya nikiwa niko Saudia, nikampigia through imo nani WhatsApp. Hiyo siku wifi nani VPN ilikuwa inafanya. Nikampigia nikamuuliza Muhammad A to Z. Muhammad, naomba nikuulize kitu. Kama wewe ulionga hawa Waarabu wako, ni Waarabu kama wewe, mbona mna unyama kiasi hiki? Ni mara ngapi nimekuelezea shida zangu, lakini hauna ile haja kuniangalia. Sasa kilichoko, nitatoka hapa nje ya geti na nitangojea polisi na niende ofisini. Ka ukijua
Ofisi yake.
ofisi pale Saudi Arabia. Nilimwambia ni saa hii hata tunavyoongea niko hapa nje kwa geti, naenda ofisini, na endapo kitu yoyote yenye itanitokezea, jua inakula kwako. Niko na 5 months sijalipwa pesa yangu, nahitaji hiyo pesa. Sahii nimempigia saa hadi simu nikamwambia niwekee kiasi fulani, niko na dharura nyumbani, akaniambia ataniwekea na mpaka leo hajaniwekea. Niambie kama niko na shida kiasi hiki, unaweza nisaidia? Gani nikae hapa kufanya kazi na silipwi pesa yangu miezi 5? Ina haja gani mtu akae hapa na alipwi pesa yake? It's better nirudi kwa ofisi, ndio enda wakaitoa kule kwa ofisi. Na enda ikawa nini, mimi nataka nihamishwe nyumba ingine. Yule mama akasema, nataka utoke uende kwa nyumba ingine sijui nini. Nikamwambia kwa nyumba gani? Siendi nyumba yoyote before niregeshwe kwa ofisi. Na kitu ninataka nipate passport yangu, nipate visa yangu, nipate good conduct zangu.
Na pesa.
Nafikiri nilitoka kwa ile nyumba bila pesa. Nikatoka pale, nikaenda mpaka kwa ofisi. Yule bosi akaitwa pamoja na mke wake, wakaja. Pesa alikuja akanipatilia kwa ofisi.
Miezi mingapi? Miezi 5. Nikakaa, nikatafuta nyumba ingine ya pili. Nilimwambia ile nyumba ya huyu mwanamke sirudi. Kama imefika mahali kama hapo anasema mimi ndo nayemtongoza bwanake. Na hakuna hata siku moja. Na kama ingekuwa ni hivyo, sasa ningekuwa niko maiti na niko Kenya. Lakini endapo nikifika nikiwa maiti, ndo atajua mimi ni nani. Ule askari wa pale ofisini akanambia, hiyo imetosha mama. Wewe ni ulipo pesa yako uende kwa nyumba ingine. Uzuri pale kulikuwa kuna maskari wenye wanaelewa. Na ni wanaelewa watu. Nikafika pale. Kufika pale nikawa nimeshaekewa kila kitu. Bosi mwingine akaja on the spot. Nikahamishwa kwa nyumba hiyo ingine ya pili sasa. Chris, hiyo nyumba ya pili ni moto wa kuotea mbali. Chris, hiyo nyumba ya pili ni moto wa kuotea mbali. Chenye kilinitokea, nilisema tafadhali niregeshwe tu nyumbani kwetu, nikiwa mzima vile nilikuja na nikiwa niko na uhai wangu. Nilifanya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, changes zikaanza kubadilika. Yule bwana yuakuja kwa mlango wangu wa rumuni, yuataka kufungua. Uzuri sinafunga na ndani. Sasa yuanigongea. Sasa unajua kule alikuwa ananiitaga Maria, Maria. Maria taali, Maria taali. Iftah bab. Nikamwambia hiyo mlango sifungui. Chenye unataka ni nini? Chenye unataka ni nini? Mwanaume kama wewe unaweza fanya nini? Ama kuna kitu gani chenye nitakuwa nimekosa? Ama ni nini chenye nitakuwa nahitaji zaidi kwako? Kando tu na mshahara wangu ni nini? Kwa sababu hiyo siku ilifika mahali mpaka akawa chakula sipewi, maji ya kukunywa sipewi, kulala nilikuwa naenda kulala kwa choo. Yaani ilifika mahali mpaka kwenye rumu ikawa sasa ni kufungiwa. Wifi inakatiwa, wote watu wa nyumba au wenye nyumba.
Na nani?
Huyo mama na bwanake si huwaga wanaketigi mahali pamoja waelewane. Sasa wanakuja wakupime akili kama utaweza kubaliana na yeye. Ndio hiyo kisanga chenye ambacho wanataka kukifanya wao wamepata njia. Na mimi walinikuta sitaki. Wakanikuta niko straight forward. Nikamwambia chenye mnataka kukifanya kwangu hamtoboi. Tukakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikamaliza mwaka. Nimemaliza mwaka ndo shida sasa zinazidi kuendelea ya vile venye ilikuwa mwanzoni. Ushanipata?
Mzee bado anakufuata?
Bado ananifuata na ananiambia nisipo nanio, na mimi nikamwambia, ananiambia nisipolala na yeye ataniua. Na nikamwambia na mimi msimamo wangu ni huu mmoja. Msimamo wangu ni huu mmoja. Niue, ufanye chochote kile utakachofanya, niko radhi. Lakini kaa ukijua A to Z silali na wewe. Kwa sababu hakuna kitu yenye nimekosa kwetu. Hakuna mtu mwenye nimemkosa. Nikitaka mwanaume ni kwetu, lakini si Saudi Arabia. Nikitaka mtu mwenye atakaye kuwa na mimi ni kwetu, lakini si Saudi Arabia. Kwa sababu Saudi Arabia nyinyi ni wanyama. Tena ni wanyama ile ya kutupa. Unaona? Nikawaambia hivyo. Wakawa sasa wananiambia sijui nini, Maria amekuja lakini hafanyi kazi. Nikamwambia enda kwenye hizo rumu zote uangalie kama hakuna kazi yenye nimefanya. Hao watoto wako nani anachezaga na wao hapa nje? Kitu ya kwanza. Hao watoto wako nani anayewapikiaga chakula? Si ni nyinyi, bibi yako huwaga anapika, sisi huwaga tupiki. Lakini hizi usafi zote nani anafanya?
Nyinyi mmeketi, hakuna hata siku nimeshakaa na simu kwa mkono Mkrisi, sikudanganyi. Sitoka ile masaa ya saa 7 saa 8 wakitoka, wanakwambiaga simu kando. Haushindi na simu na hautakaa na simu. Na ukikaa na simu ni saa ile wametoka wakaenda outing, wanajua hawatarudi mapema. Hizo ndo siku. Unaonaga kama venye tulikuwa tunaongea tunafanya nini? Hiyo ndo siku zenye huwaga wananiachiaga. Lakini wakisharudi simu yangu iko mfukoni kwao. Sikai na simu. Nikamwambia nyinyi mmenizoea vibaya. Mshanizoea na mmenizoea vibaya. Lakini kwa hali hii naona hatutatoboa. It's either ni rudi zangu nyumbani ama nirudi kwa ofisi nikatafute tu nyumba ya tatu yenye ambayo nitaweza kuwa straight na life venye nataka kufanya. Sijui Maria, we want you back to Saudi Arabia. Nikamuuliza mnataka back to Saudi Arabia for these things which you have done for me? Nothing else. Nothing else. Tena hapo hapo Chris, sikudanganye. Nikawa sasa miezi hizi tena 5 sijalipwa. Na mpaka wale sasa hivi tunaongea bado sijaitumia hiyo pesa. Nyumba zingine kama hiyo ya kwanza yenye nilikuwa, ilifika mahali wakawa sasa wanasema we tusije tukafanya kitu yenye ambayo hatutatarajia. It's better ahamishwe aende kwa nyumba ingine ya pili. Kumbe hiyo nyumba ya pili ni kwa dadake huyo mwenye ambaye nilitoka kwa nyumba ya kwanza. Unaelewa? Kumbe sasa huyo ndo wasi kuliko huu. Sasa yule bwanake ndo wasi. Bibi hana shida, bwanake ndio kizungumkuti.
Juu anakutaka.
Bwanake ndio kizungumkuti.
Juu anataka kulala na wewe.
Na mimi nilipofika mahali nikamwambia siwezi hiyo mambo. Alienda kaketi na bibi yake akamwambia huyo hata tumemshindwa. Hawezi kubali.
Bibi yake anataka bwanake alale na wewe. Kwa nini?
Wanapangaga, wanakuseti. Ni vitu venye vinasetiwa kwenye CCTV, wanakupanga. Ukishaingia 18 zao, jua umeisha. Na yule bibi anakuwa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sababu mabwana zao waga wanasikizaga mabibi zao sana. Kama hujawahi jua, Waarabu wa kiume wanasikizaga bibi zao sana sana. Sasa uoge kama sahii Chris, nikuje kwako nifanye kazi. Sasa wewe uende ukaongee na bibi yako. Bibi yako muelewane na yeye, alafu wewe utakuja kwenye mlango wangu wa room unigongee. Sasa si mimi sitaki kuja kulala na wewe. Sasa wewe uchukue jukumu la ile kulazimisha, ama uchukue jukumu useme unataka kuniua. Kisa na maana ni nini? Nimekata na mwili wangu. Sasa utaenda utaambia bibi yako huyu nimemshindwa kwa sababu hataki kulala na mimi. Unaona? Mpaka ilifika mahali nikamwambia Mnira, kitu yenye nataka kurudi nyumbani. Your contract is not finished, is finished on May. Nikamuuliza May? May. Passport yangu inasoma May. Hi. He has gone and renew another Nilielewana na nyinyi about May. Nilielewana na nyinyi about May. Kitu yenye nataka, March ikifika namaliza contract yangu. Na sijapanga kuongeza contract ama kupunguza contract. Ikifika tu March date 15 natoka. Ha? Your contract is finished on May date 15. Nikamwambia ujinga na upuzi sitaki. Ujinga na upuzi sitaki. Na kama ni vipi, passport yangu kwenye mkono. Naweza toka hata hapa nje ya gate na nikapata askari na nikaenda ofisini. Walipoona nimewaka, wakaenda sijui kwenye drawer sijui nini. Nikamwambia bwanake, sikiza nikwambie. Mimi kama kuna msichana mwenye mnamleteaga ujinga, mimi hamtaniletea upumbavu. Hamtaniletea ujinga.
Passport yangu kwenye mkono.
Hey.
Kama kuna msichana mwenye mlikuwa mnaletea upumbavu, mimi hamtaniletea ujinga. Nataka passport yangu kwa mkono. Si mmeona nimalize contract Mei, niliagana na nyinyi ni Mei. Passport yangu inasoma Mei. Nipateni passport yangu.
Kwa passport inakuwaga imeandikwa.
Kwenye contract na kwenye passport waga inakuwaga imeandikwa.
Oh, aha.
Na ni March ndo nilikuwa namaliza March date 15, namaliza 2 years. Ilipofika mwezi wa 11 nikaona kuna changamoto zenye ambazo zinanizidi Chris. My dear, nilitoka hata bila kujua. My dear, unajua kutoka.
Aje.
Niliwaambia mtanipata kwa ofisi na hiyo passport mtaniletea kwa ofisi. Hiyo passport mtaniletea kwa ofisi na pesa zangu juu. Na pale kwa ofisi sitaweza toka bila hiyo pesa. Na mkaa mkijua. Wakakuja, so walinifuata mpaka ofisini. Walinifuata mpaka ofisini. Hiyo siku Chris nililia. Unajua kulia? Chris, hiyo siku nililia mpaka nikawa ninaumwa na kichwa, mpaka askari ananiuliza mbona macho yako mekundu hivyo? Nikamwambia waulize wenyewe ndo watakwambia. Waulize. Chenye walikuwa wanataka kukifanya ni nini na chenye walikuwa wanakifanya ni nini. Waulize tu wenyewe. Na kama ni kufungwa, niko radhi hata naweza wafunge na nikaacha hapa na nikaenda. Na hakuna vile mtaweza nifanya kwa sababu wenyewe ndio wanachokoza wafanyikazi. Na hakuna mtu anaweza kaa na mtu aina hiyo. Hakuna. Ni wasichana wangapi wenye wamekuja pale na wakatoka wakienda kwa sababu ya ujinga wake. Hata huyo bibi mwenyewe pia ni mjinga kwa sababu ataelewanaje na bwanake akuje aje akugonge mlango? Kama ni wewe unaweza kubali uje ulale na bwana wa mtu? Nikatoka pale. Sasa ile tunaenda airport. Kwanza hiyo siku nilimwambia nani huyu bibi ya huyo bosi, nikamwambia Mnira, fanya hivi, that which I want to need to you, I want all my money, I want my passport, and I want my ikama. All of them to be here to my hand right now. And when you want to see in my bad the way I am, you'll see it. But please, please, I don't want to do for you anything. Give me my passport, give me my ikama, give me my everything which is supposed to be to me. Give me it now. No anything you have buy for me, no anything you have done for me. I done for you your work, but you can see like I'm not a woman who is done the work. Who is the same with your kids? And you leave your kid, no anyone to touch. And you see what they come to do for me. They keep my clothes water. They keep my bed water. How do I go to sleep? How do I do to wear my clothes? Not even one cloth is dry. It is dry. All the bag is full of water. How comes are you caning my kids? So your kids to be not caned because of their foolishness. So you want your kid to do for me the bad things and don't cane them. Niliwaambia kama watoto wako hutaki wachapwe, wafundishe adabu. La sivyo nitawafundisha adabu. Na wale watoto nilikuwa nikiwagota. Mbele ya Mwenyezi Mungu Kristo sikufichi, wale watoto nilikuwa nikiwapiga.
Wenye hawaguzangwi.
Hawaguswi. Wanaendaga tu wamwagie mama yao baba yao maji na anawaangalia tu. Ushaiona watoto kama hao wapi? Watoto wa Mwarabu hata mmoja waga haguswi. Kama hako kadogo mimi ndo nilikafanya mpaka kakatembea. Mamake alikuwa ni kumbeba, ni kumwekelea tu kwenye gari, sijui ngufanya nini. Hajawahi hata siku moja. Mi nikanyamaza, nikamwambia hizi kazi zote zenye nafanya, kama ni usafi nafanya, kama ni nini nafanya, Lakini hujaona kitu yoyote kizuri kutoka kwangu, si ndio? Keep for me my passport, my money and my everything. I can live. I cannot be stay without anything.
Yeah.
Nikiwa niko na shida nyumbani nawaitisha, mnaniambia hamna pesa. So mimi nikae niko na shida, nyinyi muendelee kukula raha zenu, mnaenda sijui ma outing, sijui mnaenda wapi. Na hata hakuna otherwise venye mnaweza niambia. Mmekuja na food, hamjawahi nipea chakula. Mnanishinda mkinifungia kwa rumu.
Ulikuwa unakula nini?
Kristo, ulikuwa unaonaga hizi zinakuwaga kama mkate hizi ndefu, moja peke yake, moja peke yake, zile design za scones unapewa tu hiyo moja peke yake.
Mm.
Na ujue asubuhi unaamka saa 10 ufanye kazi, na ikiwa ni wakati wa Ramadhani unaamka saa 8 usiku. Hata hiyo saa 8 unaambiwa unaamka saa 7. Kuna chips za kupika, kuna sijui sambusa, sijui kuna nini, mavitu vingi, bado kuna wageni wameingia sasa. Kwanza wageni wakiingia ndo kazi iliyopo. Wajua kusimama. Na hivyo ujue kuanzia hiyo masaa mpaka usiku bado uko umesimama, ni kuosha vyombo, kwenda kuchukua vyombo pale mahali wamekula, kwenda kuanza kuvacuum, kwenda kuanza kuosha, kwenda kujui kufanya nini, bado kaoshi na kungoja uoshe, bado sijui unafanya, watoto bado wanakungojea.
Mhm. Haya. Haya, ukarudi kwa ofisi.
Niliporudi kwa ofisi na after kuwaelezea A to Z sasa, niliwaambia waite hapa kwa ile nyumba sirudi, na ninajua nikirudi pale either ni wawe ama kitu yoyote nitokezee. Wakaanza kupension bag langu, wakaniambia hakuna kitu yoyote yenye umepewa ya kukuaffect. Nikamwambia kuna keki yenye walikuwa wamenunua na siwezi jua wameweka nini, unaona, but hiyo keki sijaichukua, sijaichukua na iko pale pale. Tuko pale kwa ofisi, niko pale kwa ofisi, yule askari akampigia simu akaja. Wakija akawa wamekuja na hiyo keki. Sasa cha ajabu ni hichi, ati "Maria, you have moved out to the compound and you have left your cake in the table and you don't become back to take your cake." Nikamuuliza, mi nichukue hiyo keki? "And I have some clothes for your kids which I buy for you to go and take for them." Nikamwambia sitaki kitu yoyote, sijakutuma kitu chochote na sina haja na hizo vitu. Ni wangapi wenye wamebeba na wanakuja kushikwa nazo wakiambiwa wameiba? Mnafikiri hatuwajui?
Hey, ulikuwa mjanja bado.
Mnatutegea mtego, si ndio? Kwa hivyo huo ni mtego wenye ulikuwa unanitegea ndio uje useme nimekuibia nguo. Ni wangapi? Mimi kitu yenye nataka pesa zangu hapa. Nataka pesa yangu, nataka passport yangu na nataka hiyo ikama. But ikama kama hamna haja nao kunipatia, haidhuru. Na hiyo sina shida nayo. Bali iko kwenye passport. Hiyo ikama sina shida nayo.
Ni kama ni yao.
ID yenye ambayo sasa unajua ukiwa kule unaweza shikwa alafu ukaonesha ile ID ya huko.
Mm.
Nikamwambia hiyo hata kama itakuwa iko kwa passport ya iko, hiyo sina shida nayo. Juu nitakuwa siko hapa. Lakini mimi kitu yenye nahitaji zaidi ni pesa yangu na passport yangu. Hiyo mniwekee tu hapa. Na kama mnataka uzuri, fanyeni hivyo. Kama mnataka tuoneshane ubaya, endeleeni. Hai, sijui alitoka nje akaenda akaongea na bwana yake. Sasa ile anarudi pale ndani, anakuja ananiita.
Who invites a husky guy?
Mbona sitoki hapa. Sitoki hapa. Ongea nikiwa hapa hapa. Ongea na hata maskari wako hapa hapa. Yule agent wa kule Saudia yuko hapa hapa. Ongea wakiwa hapa. Sitoki hapa kando. "Maria, we want you to forgive us." I don't, nikamwambia kuforgive. Kwa hivyo hata wewe mama kuna kitu chenye ulikuwa unakipanga juu yangu na sijui.
Lakini jueni mmekaa na mjanja zaidi ya nyinyi wajanja. Jueni tu hivyo, mmekaa na mjanja zaidi ya nyinyi wajanja. Sasa mimi siwezi kukaa kuumia roho yangu bure kwa kitu cha kipumbavu. Kazi ziko nyingi za kufanya. Naweza hata rudi Kenya na nikaenda nikaanza upya na nikarudi huku nje. Na si hapa Saudia, ni sehemu nyingine naweza enda. Lakini mkijiona nyinyi ni wajanja sana, hamfui dafu. Tena mmekosea namba yenye ambayo mlikuwa mnataka kuichezea. Nikakaa pale, hiyo siku nililia. Chris, hiyo siku nililia. Chris, hiyo siku nililia. Chris, hiyo siku nililia. Nilimwambia hata kama utanibeba kunipeleka airport, sitaki kubebwa na wewe. Afadhali nibebwe na Uber kwenda airport. Lakini mambo na ticket, mambo na nini, nataka ticket yangu na nataka passport yangu. Right now. No anything I want. I don't want any gift from you. I want my things which I have. I want my passport. That is all which I want. And for now, I want to live. When I come to be, when I'm okay, I want to return back when I'm okay. Sasa ile majaribu yenye nimeyapitia kule, hiyo kule yenye nilikuwa nalia, hizo vipitisho
Yote ilikuja once, sasa uchungu ilikuja
pamoja na ile nyumba ya kwanza ilinikumbusha mpaka ile nyumba ya kwanza, ile uchungu yenye nilikuwa nalia. Chris, hata chakula yenyewe huwezi pewa, maji ya kuoga upewi, maji ya kunywa upewi. Nilikuwa yani ile time wametoka ndo naweza pata ile chance ya kukunywa maji.
hadi maji.
Ulikuwa upewi chochote Chris, ulikuwa upewi kitu yoyote. Na kulala nako hata usiseme ni nini, ulikuwa unalala roho iko juu juu. Kwa sababu unaweza anytime unaweza kuja kushtuka umeuliwa bure pasipokuwa na sababu. Hujafanya kitu yoyote. Haujafanya nini chochote. Ukifikiria watoto wake wanakupenda, unakaa na wao vizuri, lakini ile madharau ya wale wazazi, unaweza kaa na ile amani au na hiyo nyumba? Utaweza kaa na amani? Sawa, watoto wanakupenda na unacheza nao, unafanya nao kila kitu, lakini ile madharau yenye wako wanawatuma wale watoto waje wakumwage maji, waje wafanye vile wanataka, waje wafanye hivi. Na ufikiria ukimwambia anakuambia this is a kids, this is a small kids, let kill them.
Usimuulize.
Yaani usimuulize kitu yoyote na hata usimguse wala usifanye chochote. Imagine, fikiria, unaweza kuwa na amani kama hiyo? Hata ile usiku yenye utazalala kwa kitanda unaweza kuwa uko na ile amani, kwa sababu anytime utaweza kuja kuuliwa bure. Kwa sababu yani hiyo siku niliwaambia mimi nikitoka hapa tunakukatia na ndege ya kurudi, nikamwambia kosa kuitishwa. Yule agent alikuwa pale, alikuwa ana very sana kuniangalia kwa sababu alikuwa anataka nipate ile haki yangu. Sasa ile kutoka pale ikabakisha tu, yani alinilipa za miezi miwili mitatu, baada huo mwezi mmoja ndo hajanilipa mpaka leo, kwa sababu vile alivyonilipa pale pale mbele ya wale maskari, mbele ya yule agent, mbele ya nani, ikawa sasa nitoke pale nipelekwe airport direct. Akawa ameenda akaongea na yule huyo boss wa pale ati mimi nirudi kwa ile nyumba. Ndio yule boss akaja akaniambia tunataka urudi kwa ile nyumba ya nani, ya Mnira. Nikamwambia sirudi, niko na hizi nazitumia, sirudi. Nishajua chenye mmeshaongwa. Kama Muhammad mwenyewe ameongwa, ndio nyinyi mtashindwa kuongwa? So mnajifanya hamna pesa, lakini mna pesa za kuongana. Pesa za wafanyikazi hamna, mna pesa za kuongana maskari, ndio ili watu warudi kwenye nyumba zenu mwende mkawamalize. Sasa ujueni mimi niko mjanja zaidi ya vile nyinyi mko. Lakini mimi kitu yenye nataka tu kwa usalama wenu, nataka tu pesa yangu. Na niko radhi hata mtanipeleka deportation, lakini hapa kwa hii ofisi sitoki bila pesa. Nikakaa. Kwanza ndio hiyo siku nikampigia mamangu nikamuuliza, mama, Ni vipi? About pesa ya kujenga ni vipi? Kristo, wajua kufika nyumbani nililia. Kristo, wajua kufika nyumbani nililia. Kufika hapa nyumbani. Kristo, kufika nyumbani nililia. Kwa sababu ile pesa yenye nilimtumia mama aweze kununua mawe ajenge, hakujenga. Hakujenga na hata sikupata watoto wameenda shule. Nilipata wako nyumbani.
Alikula zote.
Pesa yote. Sikupata mtoto wangu ameenda shule wala nyumba kujengwa. Hata at least ningepata amejenga nyumba, at least ningekuwa na ile kuunderstand amejenga nyumba. Lakini nimepata pesa imeliwa yote, nikapata hajajenga, hajapeleka watoto shuleni. Sikupata kitu yenye iko pale.
Ulikuwa umemtumia pesa ngapi?
Nilikuwa nimefikisha more 100,000.
400,000.
More 100,000. 100,000. At least hata angekuwa ameweza kusema na mwaka.
100,000.
Yeah. Na nikawa sasa kuna zingine zenye nilikuwa nimemtumia. Nikamwambia afanye vile atafanya, lakini ahakikishe ameweza kumwaga mawe ama ameweza kunipelekea kwanza watoto shule.
Hizo pesa ulimtumia lini na haukuwa unalipwa?
Zenye nilikuwa nimeshaanza za mwanzoni mwanzoni kabla hizo visanga zitokezee.
Okay.
Na nikamwambia mamangu, na nilimwambia kila kitu, hakuna kitu yenye nilimficha. Na nikamwambia siku ile nakuja naomba tu uwe umeshamwaga mawe na umeanza kufanya nini? Kwa sababu kuna mtu mwenye nitampigia simu akuje apime vile atapima, na hata kama ni kuchimba msingi aanze kuchimba.
Kujenga. Ulikuja nyumbani kama hauna kitu.
Mimi nikija kuna zingine zenye nilikuwa nimezisave kwa sababu ya shule, unaelewa? Ili nikifika Nairobi nijue nitafanya shopping kiasi gani ya shuleni, ili wasije wakatatizika kwa sababu ya ile pesa ingine yenye nilikuwa nimetumana, nikiongeza na zile niko nazo naweza fanya kitu kwa hapo nyumbani. Kristi, nilikuja nilipata hakuna hata shilingi. Nikaulizia bradhangu, bradhangu ananiambia sikuona pesa yote imepelekwa shuleni. Napigiwa simu kama leo hakuna pesa, si nimetumana pesa. Baada kama siku mbili zimeisha, napigiwa tena. Nikamuuliza kwanza, hiyo siku ndo nilimuuliza pesa zilienda wapi zenye nilikutumia. Mamangu kumbe alikuwa anipelekei pesa shuleni. Bradhangu ndo alikuwa ananiambia pia inabidi nitoe pesa kwenye mfuko wangu ndio niweze kuwalipia.
Haukuwa na communicate na familia.
Mamangu nilikuwa nikicommunicate na yeye. Bradhangu nilikuwa nikicommunicate, manake yeye si ni mwalimu. Nilikuwa nikicommunicate na yeye. Sasa yeye alikuwa akilipwa na wazazi. Sasa alikuwa anategemea kwa wazazi, alikuwa akilipwa anaweza nilipia pale. Ilibidi nimlipe bradhangu ile pesa yake yenye ambayo alikuwa amelipa. Kwa sababu niliwapigia simu nikiwa hapa airport. Nikasikia bradhangu akisema sasa mamake Magda ndio huyo anakuja na hamjajenga hata hamjafanya chochote. Mtamwambia nini mtoto wake? Ndio hapo hapo sikutaka kuongea tena, nikakata simu na ndio hivyo tu, nikawa sasa nimeshtuka. Wajua ile kushtuka? Juu nimesikia tu wakiongea na sasa sikutaka ile kukata kwanza. Nikasikiza tu vile wanaongea. Yaani nikajifanya kama nimekata na sikukata simu. Ndio nikasikia brother yangu akimuuliza mamangu, sasa zile pesa zenye ulikuwa umetumanishiwa na zile zenye nilitumiwa nimekuja nikakupatia. Watoto hawana chakula, hawajaenda shule, wana wiki mbili. Ukiangalia niko single mother.
Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nilimwambiaga zile chanzi za nyumba zenye mlinipitisha mpaka leo bado mnazidi kunipitisha. Mimi nilitoka, sikutaka kujibishana na mamangu wala nini. Nikatoka nikarudi zangu Voi.
Ulienda kwa nani Voi?
Kwa nyumba tu, nilikuwa nimerenti Voi.
Ulikuwa unalipa rent?
Nilikuwa silipi, lakini ndo nimeanza sasa nilipokuja.
Pole sana. Kuliendaje baadaye?
Hakuna otherwise venye ningeweza kufanya. Nikaamua tu kunyamaza na nikaamua kutulia. Ndo nikasema acha nitafute kazi zangu zingine za kufanya kwanza. Nitafute pesa yangu ya medical hiyo 15K. Nikasema acha nitafute hiyo pesa ya medical, nataka kwenda Oman. Lakini sitaambia kama nataka kwenda. Naweza enda Oman ama yani vile nitakavyokuwa nimejipanga. Venye nitakuwa nimejipanga, kitu yenye ambayo inanifanya na focus mbele na maisha na watoto. Hakuna kitu kingine.
With bug.
Nifanya na focus mbele na maisha. Yaani nikishapata tu pesa, kama nitaweza pata hiyo pesa medical, naweza fanya medical na nikarudi huko. Lakini sitataka kuambia mtu. Nitafanyaga tu kwa tu, yani zile za shule tu peke yake. Ushanielewa? Lakini hizo kazi zingine zote nataka nizieke, nikikuja ndo nifanye mambo yangu mimi mwenyewe.
Uko connected na watoto wako?
Mimi niko sawa na watoto wangu.
Wakati walikuona?
Walifurahia. Na walikuwa wananiambia hatutaki kukaa hapa.
Wote watatu wanateswa na mamako?
Kuna siku nikipiga simu nilipata wanalia. Nikawauliza ni nini. Kwanza kuna siku nilipokuja, nilipowapigia, huyu mkubwa akaniambia, mama, unaona vile nimefura? Sasa nikamuuliza umefurahishwa na nini? Nyenye ndo alinipiga. Nikamwambia amekupigia nini? Sasa yeye ni kulia, lakini sikujua. Nikapigia brother yangu. Brother yangu nikimpigia akaniambia mimi sikuwa nyumbani. Mimi niko mbali kidogo. Sasa siwezi jua amepigiwa nini. Hiyo siku nilipokuja nikiangalia mtoto mdogo amefura huku hivi. Sasa kuna vile kama ukipigwa na kitu inakaa kubaki zile damu. Sasa nikamuuliza mamangu ni nini vyenye imetokea. Mamangu ananiambia. Sasa nikamuuliza labda ni venye wajaenda kuchunga mbuzi ama ni nini? Maanake si waga unawatuma wanaenda kuangalia mbuzi ama ni nini? Mimi si niliwaambia wakageuze mbuzi na wakakataa. Sasa nikamwambia mama, unampiga kama vile venye ulinipigaga mimi ama ndo vipi hivi? Maanake mimi ushanipiga mpaka kiasi ya kwamba nilikuwa siwezi amka. Na ukanipiga mpaka miguu ikawa siwezi tembea. Kwani ni nini mbaya? Kama ni watoto wangu hamwataki, mimi naweza wapeleka kule kwetu. Wakakaa pale na shangazi yangu hapa Rashi.
Wapi huko?
Taveta.
Yeye yako sawa?
Eh, shangazi yangu wako sawa.
Juu wewe unataka kurudi Oman. Pesa zako utakuwa ukituma wapi?
Nitaregister nani? Nitaregister hii ATM.
Hey, pole. Pole sana. Sasa ni nini unahitaji kurudi Oman?
In case kama naweza nipate hiyo 1500 by next month. Kwa sababu Ya medical.
1500? 1500?
15,000.
Oh.
15K.
Na mahali unafanya kazi wanakulipa?
Hapa?
Haujapata hiyo pesa?
Si ndo nataka nikusanye kwanza. Nikishakusanya nikiona imefikia hiyo 15K. Hiyo 15K ikishatosha, mimi naenda medical. Nikishaenda medical naweza pata hiyo chance ya kwenda huko. Naweza enda.
Kwa hii story yako, uchungu wa moyo unatoka wapi? Kwa mama, kwa wadosi, kwa kupoteza pesa, kwa watoto ama wapi?
Mimi ni watoto wangu ndo nawaonea uchungu. Kwa sababu pale nyumbani hawatakani. Umeelewa? Hawatakani. Na tena watu wenye hawatakani pale Ni hao watoto wangu kwa sababu watakaa na mjomba wangu pale.
Mamako ulimsamehea?
Mamangu mimi sinaga kinyongo naye. Sina kinyongo naye. Mamangu nilishamsamea na nikaachana na hizo story.
Sasa hii ukichukua watoto wako wapeleke mahali unasema, bado unaweza saidia mamako?
Si ndio? Bado naweza msaidia manake ni mamangu ndo nimebaki na yeye. Kwa sababu hakuna mtu kama mama. Bado nampenda mamangu. Bado nampenda. Hata kama pesa bado zinatafutwa. Ndio, lakini kulingana na venye zilipoteza kupotea hivyo, bado niko na mikono, niko na miguu. Mimi si kiwete. Na bado naweza tafuta. Na bado hata kama kumsaidia mamangu, nitamsaidia kwa roho moja. Kwa sababu yeye ni mzazi wangu. Na yeye ni mamangu. Na atabaki kuwa mamangu. Si kama yani kuna wengine wenye anasema atabaki kwa mamake, lakini unakuja kushangaa hawezi take ile care ya mama yao kama vile watu wengine. Kwa sababu unaweza kuwa uko na vijana kwa nyumba wasikusaidie, lakini ule msichana akaja akakusaidia. Maanake ulikuwa unamuona hafai mbele yako, lakini ndo atakayekuja kukufaa.
Huwa unaongeaga na mtu ama ni nini unafanyaga wakati hasira zako zimekuwa juu zaidi?
Na nyama zake na natoka naenda.
So zinabaki tu,
Si kubaki. Juu ile nikitoka nikienda, yani niende mbali na yeye, mimi kwangu waga ishatoka hivyo.
zimeisha.
Lakini ile nitarudi nimuelezee, na nikisha kuambia hivyo ndo ishatoka, ishatoka kabisa. Juu siwezi kubaki na kitu kwa roho, yani ikaje kanipea infect ya moyo. Kwa sababu ni kama ni ile kujitafuta ugonjwa wa moyo. Na naweza kuja kuwa na allergic heart kwa sababu ya vitu vyenye ambavyo nimeweka kwa roho. Sasa mimi ni kitu nakwambia tu life. Na kama ni kunichukia nichukie, na kama ni kunipenda nipende. Lakini bora nimekwambia ukweli na ishanitoka. Na hivyo nitakuwa niko survive na life yangu. Hakuna kitu yenye nitaweza kusema nitajichukulia jukumu ya kujinyonga ama kufanya nini, ama niue watoto nijiue. Hapana. Ni radhi nikuambie kabisa, kama sahii tuseme Chris umenikosea, nikuambilie kabisa. Nikuambie tu Chris ni hivi na hivi, A to Z, na ni iwe imenitoka. Kama utanipenda haya, kama utanichukia
Hawa baba wa watoto wako, hakuna hata mmoja atarudi nyuma kusaidia mtoto wake?
hata mmoja. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Mimi ndo nawasomesha, ndo nawalisha na ndo nawavisha. Na hakuna hata siku Benjamin ashaisema acha nitumane. Hakuna. Na ako na kazi, yeye ni daktari. Si eti ni nini. Na anafanya kazi Makadara, Mombasa. Na hajawahi mshughulikia since niko na mimba, since mpaka nimejifungua, mpaka mtoto ndio ana miaka 5 sasa hivi. Hajawahi.
Na Kimani?
Hajawahi, ndo nakwambia. Huyu hao wawili wa kwanza, baba yao alikufaga.
Ai, pole. Kwa nini?
Alikuwa mgonjwa na akafa. Hajawahi kuwashughulikia. Alikuwa akiwashughulikiaga mwanzoni mwanzoni, lakini alikuja akaacha. Na kama ni mtoto mwingine kumpata, niwe nimeolewa. Siwezi taka kwenda, yani siwezi kaa yani ile relation tunaweza kuwa ndio, lakini kwa mimba kubeba no. Na kama ni kubeba hiyo na sijatumia familia yoyote, lakini siwezi enda na mtu kama yani ile relation tunaweza kuwa nayo sawa, lakini siwezi beba mimba kama sijaolewa.
Wow, kuna hatua umechukua,
Na hiyo ni kitu naambia tu mtu, siwezi beba mimba sahi na sitaki mimba ingine sahi.
lakini hapo bado kuna hatari kama hautumii kitu.
Siwezi tumia.
Tukiongea tu kaa watu wanajua, wanaelewa vile wanasema.
Ya, nakuelewa, lakini mimi nimeitumia nikajua madhara yake.
Sahii huwezi sema hutatumia, na unajua sometimes you are happy, sometimes you are not happy. So wakati uko happy, wakati umeenda na marafiki mahali, just a single minute you can mess na ujipate tu hapo. Unaweza fanya nini?
Siwezi toa. Ukweli ndio huo. No, even one day I can move the pregnant. It's better I born my baby. When you don't want the baby, but one day, one time, don't come and say you have a baby with me.
Badala ya yoyote, you just protect it.
It's either utumie ama usipotumia, si ni shida yako.
Okay.
Kwa sababu mimi mtoto wangu sitaweza kukuachia. Kwa sababu sijui kule mahali utakakokuja kuenda, utapatana na mwingine muoane, alafu ile mtoto unamtaka. Then after the moment mtoto wangu anakuja kuumia.
Ya, najua mama ama mtu yeyote yule anaweza kaa bila mambo ya mwili, lakini mimi hiyo ni yako, hiyo najua ukisema vile unasema, najua unamaanisha, kwa sababu life umeona ikiwa rahisi ama life ni gumu.
It's very hard.
Sahii mtoto wa mwisho ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 5.
Sahii ukienda Oman, umepata pesa, umeanza kusettle, watoto wako watoe mahali unasema ungependa watoke, unaweza wapeleka wapi? Wajikalishe, wakalishwe na mtu ama?
Hapana. Mimi kitu yenye napanga sahii, niende hiyo kazi kama nitakuwa nimeipata. Nikishaipata, nikishaenda kuisettle na hiyo pesa, nijenge kwangu. Unanielewa? Nijenge kwangu, ambapo kiwanja kwa babangu. Ushanipata? Manake niko na kijana. Manake pale kwa ile kiwanja ya babangu, yule kijana wangu pia ataweza kukaa pale.
So utajenga ukirudi Kenya?
Yeah.
Okay.
Hiyo.